Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga kwa kipindi cha kuanzia tarehe 26 mwezi wa 7 2023 hadi tarehe 22 wa 8 2023 limefanya misako na doria katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Shinyanga na kufanikiwa kukamata mali na vielelezo mbalimbali kama ifuatavyo. Tumekamata jumla ya lita 603 za mafuta aina ya diesel katika maeneo tofauti ya mradi wa reli wa mwendokasi, yani SGR. Hapa katikati kwenye miezi miwili wizi huu ulipungua sana, lakini sasa hivi tumeanza kupata taarifa za kiintelijensia kwamba mafuta yameanza tena kutoroshwa, na ndio maana unaona mkakati wetu sasa tumejipanga katika kuhakikisha kuwa tunawakamata wale wapokeaji wa mafuta, kwa sababu mafuta hayawezi yakaibiwa kule kwenye mradi bila kufahamu wapi yanakuwa yanapelekwa. Kwa hiyo mafuta hayo unayoyaona tumekamata kwa wale wanaopokea mafuta ya wizi. Kwa maana hiyo tunaenda ndani zaidi na kupata taarifa kutoka ndani ya watendaji kule ndani ya ule mradi. Kwa hiyo tunaendelea kushirikiana na wenzetu ambao wako ndani ya mradi wa SGR ili kupata taarifa sahihi. Haiwezekani mafuta yakapatikana hapa Shinyanga kwa mpokeaji, yani receiver, bila kuwepo na ambao wanaenda tofauti ndani ya mradi. Hawa wahalifu wamebadilisha mbinu ya ubebaji wa mafuta kutoka kwenye madumu wameanza kuweka kwenye vichupa. Lakini kupitia wananchi wenye mapenzi mema na nchi yetu waliweza kutupatia taarifa na tukaweza kukamata madumu pamoja na hizi chupa ambazo hawa wapokeaji wa mali hizi walikuwa nayo. Tumewakamata, tunaendelea na upelelezi na tutawafikisha mahakamani. Pia tumefanikiwa kukamata mawe yenye madini ya dhahabu yenye uzito wa gramu 6753.4 na yenye thamani ya shilingi bilioni 9.2 katika mradi wa machimbo ya dhahabu wa Bulyanhulu. Lakini pia tumekamata kaboni yenye mchanga wenye madini yadhaniwayo kuwa ni dhahabu yenye uzito wa kilogramu 261 ambayo thamani yake bado haijajulikana katika maeneo ya Manzese huko Kahama. Aidha, katika misako hiyo tumefanikiwa kukamata bunduki moja aina ya rifle yenye namba 2 mkwaju 49 PF 78 701 ambayo ilikuwa inatumika katika shughuli za ulinzi bila kibali. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga tuko kwenye msako mkali kupita kwenye makampuni ya ulinzi binafsi. Hakika wanatusaidia sana katika ulinzi, lakini tunaendelea kuwaelimisha. Ni kosa kwa kampuni ya ulinzi binafsi kuazimisha silaha kutoka kwa mtu mwingine. Utaratibu upo wazi, unatakiwa unapotaka kumiliki silaha unakwenda kwa kamati ya ulinzi na usalama kuanzia ngazi ya kata, tarafa, unaenda kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya, baadaye tunakuja kujadili kwenye kamati ya mkoa. Sasa hii haikupita hivyo vipengele. Kwa hiyo tumeichukua, tumeiseize kwa maana inatumika isivyo halali. Pia tumekamata madawa ya kulevya aina ya bangi yenye uzito wa kilogramu 71, seti moja ya kompyuta, pikipiki 3, tiles box 14, mabomba 6 ya chuma na vipande 9 vya mabati, pia mabati 17, plastiki 3 za rangi ya majumba, mifuko miwili ya simenti, mifuko 7 ya chokaa pamoja na paketi 120 za vipodozi vinavyoaminika kuwa na sumu. Jumla ya watuhumiwa 31 wanashikiliwa katika vituo mbalimbali vya polisi kuhusiana na makosa hayo na wengine wamepewa dhamana huku wakisubiri kufikishwa mahakamani. Kesi 34 zilipata mafanikio mahakamani kama ifuatavyo. Kesi 5 za kubaka zilihukumiwa vifungo kati ya miaka 30 na pia kifungo cha nje miezi 12 kwa kesi za watoto, yani juvenile. Pia kesi moja ya kulawiti ilihukumiwa kifungo cha maisha jela. Kesi 2 za uvunjaji zilihukumiwa vifungo vya miezi 6. Kesi 3 za ukatili kwa watoto zilihukumiwa vifungo miaka 5 jela. Kesi moja ya kusafirisha madawa ilihukumiwa kutumikia jamii kwa miaka 3. Kesi 5 za wizi zilihukumiwa vifungo vya miezi 6 hadi mwaka mmoja jela. Kesi moja ya kumtorosha mwanafunzi ilihukumiwa kifungo cha miaka 3 jela. Kesi moja ya kuharibu mali ilihukumiwa kifungo cha mwaka mmoja jela, na kesi moja ya kukiuka masharti ya leseni ya biashara ilihukumiwa faini shilingi 500,000. Kwa upande wa usalama barabarani, jumla ya makosa 4017 yalikamatwa kwa mchanganuo ufuatao. Magari 3084 yalikamatwa kwa makosa mbalimbali kama ifuatavyo: kutokuwa na leseni 7, kutokuwa na bima makosa 179, mwendokasi 637, Kuzidisha abiria 422 na makosa mengine madogo madogo ni 588. Makosa ya pikipiki yalikuwa 933 kama ifuatavyo: kutokuwa na leseni 228, kutokuwa na bima 164, kuzidisha abiria 121, kuendesha pikipiki bila kofia ngumu 229, kuendesha pikipiki mbovu 64 na makosa mengine ya pikipiki ni 127. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga linapenda kuwaasa wananchi wote kwa ujumla kufuata sheria za nchi na pia kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ili kudumisha amani na utulivu.